Nidhamu kabla ya mafanikio, yani la discipline avant le succès. Kwanza, nidhamu ni nini? Nidhamu ni uwezo wa mtu kujitawala na kufanya kile kinachotakiwa kufanywa hata kama hajisikii kufanya. Watu wengi wanataka mafanikio lakini hawataki nidhamu. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayefika mbali bila kujifunza kujitawala yeye mwenyewe kwanza. Nidhamu ndiyo daraja linalounganisha ndoto na mafanikio. Leo tunaenda kujifunza kwa nini nidhamu ni muhimu kabla mafanikio. Jambo la kwanza, nidhamu ya muda, yani discipline du temps. Muda ndiyo maisha. Ukiharibu muda wako, unaharibu maisha yako. Watu wengi wanasema hawana bahati, lakini ukweli ni kwamba wanapoteza muda mwingi kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii, katika mambo yasiyo wanufaisha, mazungumzo yasiyo na maana, kulala kupita kiasi, starehe zisizo na faida. Fundisho: mtu anayeheshimu muda wake ana nafasi kubwa ya kufanikiwa haraka. Jambo la pili, kuamka mapema. Watu wengi waliofanikiwa wana tabia ya kuanza siku mapema. Kuamka mapema kunakupa muda wa kupanga siku yako, utulivu wa kufikiri, nguvu ya kufanya mambo muhimu. Fundisho: ukianza siku yako kwa uzembe, siku nzima inaweza kuharibika. Jambo la tatu, kufanya kazi hata bila kuhamasisha, bila kusubiria motivation. Watu wengi wanafanya kazi wakijisikia tu, lakini watu wenye nidhamu, wenye discipline kufanya kile kinachotakiwa hata kama hawajisikii kufanya kwa wakati ule. Mafanikio hayaji kwa hisia, bali yanakuja kwa uendelevu. Jambo la nne, kujifunza kila siku. Mtu anayekataa kujifunza anazuia maendeleo yake mwenyewe. Dunia inabadilika kila siku, teknolojia, biashara, maarifa. Kila kukicha kunapatikana maarifa na ujuzi mpya. Fundisho: usifikiri unajua kila kitu, endelea kujifunza. Jambo la tano, kuwa na uendelevu. Watu wengi wanaanza kwa nguvu lakini hawaendelei. Uendelevu ndiyo siri ya matokeo makubwa. Mfano, kusoma kidogo kila siku, kufanya kazi kila siku, kujiendeleza kila siku. Fundisho: kidogo unachofanya kila siku kinaweza kubadilisha maisha yako baada ya muda. Mwishoni kabisa, nidhamu ni kufanya kile kinachopaswa kufanywa hata kama hakuna mtu anayekuona. Ukijifunza nidhamu, utakuwa tofauti, utaaminika, utaweza kufika mbali, utaweza kufikia malengo, maono, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Mafanikio huanza na nidhamu. Kama umejifunza kitu leo, basi usiache kusubscribe, maana tunakuwa bora zaidi ya jana, ili kila mara tunapotoa video wewe wa kwanza kupokea taarifa. Tuachie hapo chini kwenye comment nini ambacho umejifunza siku hii ya leo, nasi pia utafurahi kuangalia maoni yako. Kumbuka, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.